Neno moja huwa linaharibu ndoa ni matarajio. Wakati unamuona yule dada anatembea, anaimba, anasifu, amesoma, ulikuwa na matarajio kwamba ni dada wa aina fulani. Ulipomwona yule kaka anatembea vizuri, amefunga tai, amevaa suti, amesoma, anacheka, mnaimba naye kwenye kwaya, mnafurahi, ulikuwa unawaza ni kaka au ni dada wa ajabu sana, mwema, anampenda Yesu. Ukashangaa matarajio yalikuwa tofauti. Ukaanza kwa kusema, sikujua ulikuwa hivi. Ukaanza kwa kusema, nilikuona tu kwenye maombi, sikujua wewe ni mkorofi hivi. Neno hilo likitamkwa tu, ndoa hiyo imeanza kupata majeraha beyond recovery. Na mwanaume au mwanamke anatafuta mambo mazuri sana kwa mtu ili amuoe. Kuna mwanamke wa aina fulani ambaye namtafuta, au mwanaume wa aina fulani nataka niolewe naye. Kwa taarifa yako, unayemtafuta hutampata, hayupo duniani. Aina hiyo unayoitafuta haipo duniani, isipokuwa Mungu anaruhusu uolewe na wa aina nyingine kabisa ili umtengeneze kuwa wa aina unayotaka. Watu wengi tumezoea ready made, lakini Mungu akitaka maono yako yafanikiwe, anakupa malighafi ya kutimizia hayo maono. Ukiolewa na mtu au ukimuoa mtu, usitegemee utaona vile ulivyovitegemea kutoka kwake, havipo. Hata hivyo, kaka kabla hujaolewa naye na dada unayemuona kabla hujamuoa sivyo alivyo ukimuoa. Ni kama mashariki na magharibi. Utakuta vitu tofauti kabisa kabisa. Utashangaa vile ulivyokimbia kwa wengine kwamba si wazuri, ndivyo utavikuta ni sehemu ya maisha yake. Lakini kwa wakati ule alichokiunganisha Bwana, mwanadamu asikitenganishe. Sikiliza vizuri sasa, nataka nimalizie maneno machache katika maandiko matakatifu. Ndoa ni taasisi ambayo huwa haivunjiki, inaendelea kuwepo. Mungu, unaposema umefunga ndoa ni kwamba umeingia ndani, Mungu kakufungia ndani, katupa funguo. Narudia tena, unaposema nimefunga ndoa, maana yake umeingia ndani, umeingia wawili, alafu Mungu kakufungia ndani, alafu kazitupa funguo. Kuwa single ni muhimu sana katika maisha. Kuwa single ndio design ya Mungu aliyoianza kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alikuwa single. Mungu alipoumba, aliumba Adamu single, hakuanza na wanandoa. Kwa hiyo msingi wa utu wa mtu umeanza kwa mtu single. Hauowi au hauolewi ili ukamilike, ila uko kamili hata kabla hujaolewa au kabla hujaoa. Kuwaza kwamba nilikuwa kipande, nimepata kipande changu cha pili, nimekamilika, ni udanganyifu wa dunia hii. Uko kamili hata kabla hujaolewa. Kuwaza kwamba niolewe ili baraka zangu zianze ni kujidanganya. Baraka zako zipo kabla hujaoa au kabla hujaolewa. Sio lazima uoe au uolewe ndio utimize ndoto za maisha yako. Hata hivyo, Yesu hakuoa. Alikuwa na miaka 33, alitimiza ndoto za maisha yake. Sasa nikuonyeshe kwa dakika chache single kwenye Biblia na maisha yake, alafu tuombe kwa pamoja. Lakini unaweza kukosea vyote unavyoweza kukosea. Ukikosea ndoa, ndio maisha yameharibika. Narudia tena. Unaweza ukakosea vyote kwenye maisha yako, ukikosea ndoa, maisha yameharibika. Unaweza kusema nitampa talaka, lakini hutaeleweka na yeyote yule mahala popote kwa sababu yoyote ile, ndio umeharibikiwa. Utakuwa na watoto wa baba mwingine na wa baba mwingine na wa baba mwingine.
Hutaaminiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo swala la kuoa ni swala muhimu, la pili kwa umuhimu, ukiondoa swala la kuokolewa. Kwa hiyo unatakiwa kuolewa na mtu wa aina yako na yako pekee, sio anayefanana wewe tu, ni wa aina yako, kwa maana yuko ndani ya ufalme kama wewe. Kama liko jambo niliwahi kulifanya wakati wa utoto, ni kuchukua yai bovu kulikoroga pamoja na yai zuri, alafu kukaanga pamoja, nikitegemea nipate yai zuri. Yai la kukaangwa lilikuwa na harufu kama vile vile mayai yote yalikuwa yameoza. Lazima uwe mwanaume. Kuna tofauti ya kuwa mume na kuwa mwanaume. Kuna tofauti ya kuwa na jinsia ya kiume na kuwa mwanaume. Mwanaume ni majukumu. Narudia tena, kuna tofauti ya kuwa na jinsia ya kiume na kuwa mwanaume. Wote hapa wasio wanawake wana jinsia ya kiume, lakini sio wote ni wanaume. Mwanaume ni majukumu. Mwanaume ni kazi. Mwanaume ni kufanikiwa. Mwanaume ni kiongozi. Asiyefanya hayo si mwanaume, isipokuwa na jinsia ya kiume. Sikiliza vizuri. Watu wengi wanafikiri kwamba kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Watu wengi wanafikiri kinachofanya ndoa iwe imara ni upendo. Utasikia mahala upendo, upendo. Kumkiss mpenzi wako, mtaachana baada ya kuwa mmemaliza kukiss dakika 5 zilizopita, kama baadhi ya mambo hayajazingatiwa. Kumfulia mpenzi wako si kinachofanya ndoa idumu. Unajua kwamba alikufulia juzi na mkaachana baada ya hapo. Kukaa pamoja na kushona nguo zinazofanana si kinachofaa hiyo ndoa idumu. Hapana. Kuitana darling, sweetheart, honey na majina yanayofanana hayo haifui dafu mbele ya talaka. Kama ukitaka kuwa na ndoa imara, uwe na maarifa ya yule uliyemwoa, umjue sana. Bahati mbaya vitabu vya wajue wanawake havijatoka bado. Vile vile vitabu vya mjue mwanaume havijatoka bado. Kwa hiyo kila mtu apambane kumjua anayekaa naye, umfahamu sana. Duniani kuna watu zaidi ya bilioni 7 na wote wana tabia tofauti. Na unatakiwa uolewe na mmoja tu kati ya hao. Sikiliza vizuri. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 21 hadi wa 22 imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahala pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Hili neno kwenye Biblia ya Kiingereza linasema kwamba Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, alafu akamtoa Eva ndani ya Adamu. Alafu Biblia inasema kutoka kwa yule aliyemtoa ndani ya Adamu akamtengeneza mwanamke. Limetumia neno building, akamjenga. Kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Biblia inasema and the Lord God formed the man from the dust of the earth. Mwanaume ameumbwa kwa, wanasema kuform. Kuform ni kama kufyatua tofali. Mwanaume ni fyu. Lakini Biblia inasema mwanamke amejengwa. Ndio maana unamuona mwanaume hata kutembea kwake hakuna utaratibu, hana utaratibu wote wa kutembea. Yeye amefyatuliwa pyu. Lakini mwanamke amejengwa. Tofauti. Kichwa changu ni cha mwanaume. Masikio yangu, sauti yangu, kila kitu, miguu yangu, misuli yangu tofauti. Wanawake wameumbwa na Bwana kwa aina yao. Si unawajali si kwa sababu ni wadhaifu, ni kwa sababu wanatakiwa kujaliwa. Na unawapenda sio kwa sababu wanatakiwa kupendwa, ni kwa sababu ni jukumu lako mbele za Mungu kama baba.